Mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye kipindi cha Jagina, mfululizo wa kuwatazama vijana wachapakazi, wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine na wanaoleta tija kwenye jamii. Kama kawaida, mimi ni Jaggy Boy Twarib Nasor, takuwa nawe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jagina kwa mara nyingine tena napiga kambi Babati mkoani Manyara. Hapa tunakutana Amadeus John Sechu, kijana mjasiriamali, mkurugenzi wa Sechu Product Original, aliyetazama fursa kwenye utengenezaji wa bidhaa za ngozi kama vile viatu vya shule, sandals, mabegi, mikanda na kadhalika. Amadeus John Sechu ni kijana wa aina gani? Amadeus John Sechu ni nani?
Habari, karibuni katika ITV, kipindi cha Jagina, kipindi cha vijana, na ni kipindi ambacho kinagusia nyanja mbalimbali za vijana, shughuli ambazo wanazifanya. Na kwa sasa mimi nipo Manyara, Babati, maeneo ya Majengo Mapya. Ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na bidhaa za ngozi, lakini kabla ya kuwa hapa nilipo, nilianzia maisha yangu wakati nimemaliza shule darasa la 7 mwaka 2003. Baada ya kumaliza hapo, nilianza kwenda kwenye mgahawa, ni sehemu ambayo nilianza shughuli zangu za kawaida. Nikawa kama niko kama mtu ambaye nilikuwa nashika fedha kwenye ile mgahawa. Kwa hiyo nilikaa pale kwa muda wa miaka miwili. Baada ya miaka miwili nilipata safari ya kwenda Dar es Salaam. Kabla ya kwenda Dar es Salaam nilimaliza darasa la 7, lakini sikufanikiwa kuendelea. Na kwa nini sikufanikiwa kuendelea na darasa la 7? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo za nyumbani kwenye swala la kifedha. Familia yetu kidogo ni ya maisha ya chini. Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuanza kutafuta shughuli za kufanya wakati bado nikiwa mdogo na muda wa kwenda kusoma. Lakini pia sikukata tamaa, nikaendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Baada ya hapo ndo nikapata mtu ambaye alinipeleka nyumba ya Mungu, ambaye alikuwa ni mjomba wangu, anaitwa Yahaya. Alinipeleka nyumba ya Mungu mwaka 2003, tukakaa pale mpaka 2005 nikiwa nafanya shughuli za pale hotelini, nikiwa kama counter, nashika fedha na kusimamia wale wafanyakazi wengine ambao walikuwa wanafanya. Lakini baada ya muda kidogo, huo muda kuisha 2005, nikapata mtu mwingine ambaye alikuwa anahitaji niende Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya shughuli za dukani. Kwa hiyo nikaenda nikawa kama kijana wa dukani kuanzia 2005 mpaka 2007. 2005 baada ya kwenda Dar, na ilitokea rafiki yake na baba alinichukua akazungumza na mimi, na mimi nikakaa na mjomba wangu tukazungumza, yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa akanikubalia niondoke. Nikaenda Dar es Salaam 2005 mpaka 2007 nikawa nafanya shughuli za dukani. Nimefanya zile shughuli za dukani kwa muda mrefu, lakini kulikuwa kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo za kulipwa mshahara. Ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni 2007, bado ni zamani na mimi bado nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto za kulipwa mshahara. Nikaongea na mama nyumbani, nikamwambia bana, mimi nataka nitoke Dar es Salaam kwa sababu hii kazi ambayo naifanya ni kama vile naona nachukua muda mrefu sana, lakini ni kama hamna kitu ambacho nitakuwa nakifanya. Baada ya hapo ikabidi niondoke sasa 2007 hiyo, lakini sikuondoka kwa vizuri kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nakaa naye ni kama hakufurahia niondoke. Kwa hiyo hata nauli ambayo alinipa nauli ilikuwa kidogo, ikaishia Boma Ng'ombe, maana nyumbani kabisa ni Rundugai, wilaya ya Hai. Kwa hiyo nikatoka Boma Ng'ombe pale na miguu mpaka Rundugai kwa kipindi hicho, ambapo nafikiri nilifika pale kwenye saa 12 kasoro jioni kutoka Dar mpaka Boma. Nikatoka pale mpaka saa 2 kasoro nikawa nimefika nyumbani. Kwa hiyo hata mama alivyoniona kwanza alishukuru Mungu, japokuwa sikuwa na hata 100 na sikujua kama aliwahi kutumiwa pesa au hakuwahi, lakini mimi kwa mimi sikulipwa kusema ukweli. Lakini niliondoka nikiambiwa kwamba nimetia shoti dukani, lakini nilikuwa sio mtu wa matumizi ya pesa wala nilikuwa siendi sehemu yoyote. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo zilinifanya nikaondoka pale. Nilipotoka pale nikarudi nyumbani.
Baada ya kutoka Dar es Salaam na kurudi nyumbani kwa sababu ya kutoridhika na kazi aliyokuwa akiifanya, kwa maana kwamba maslahi aliyokuwa akipewa ni madogo, hakuwahi kupata mshahara. Aliporudi nyumbani, maisha yaliendeleaje?
Baada ya kufika nyumbani huo muda baada ya kutoka Boma na miguu, nilipofika nyumbani kwanza mama alinipokea mfuko ambao nilikuja nao, kwa sababu nilikuja na mfuko japokuwa nilienda na begi. Nikarudi na mfuko wa Spain, huo mfuko ambao ndio ulikuwa umebeba nguo. Sasa mama akanipokea kwanza, akaniambia kwanza nashukuru mama, mwanangu umerudi salama. Lakini nikamwambia mama mimi sijapewa hela, hata nauli yenyewe sijapewa. Akaniambia kwa sababu hawajakukata mikono, naamini utatafuta na utapata. Kunyimwa pesa sio tatizo, kwa sababu uhai wako upo, hayo mambo mengine yanawezekana. Kwa hiyo mama alinitia moyo Na mimi nilifurahi kile ambacho mama aliniambia, sikujisikia vibaya sana. Na nikawa nimekaa pale nyumbani kwa muda wa miezi 6, nilikuwa nafanya shughuli za kawaida pale nyumbani za kumsaidia mama. Pale nyumbani ilikuwa ni Rundugai. Baada ya muda kidogo ndo mtoto wa shangazi yangu akanitafutia shughuli ya kufanya Arusha, ambayo na yenyewe ilikuwa ni ya kuuza duka. Na niliondoka 2008. Nikatoka nyumbani pale Rundugai, nikachukuliwa na binamu yangu huyo, akanipeleka mpaka kwa yule kaka ambaye ndio nilikuwa naenda kufanya kazi kwake. Nikaanzia kufanya kazi pale kwake. Baada ya kufika Arusha, nikapokelewa na mwenyeji wangu ambaye ndo alikuwa muhusika mwenye duka. Akanipokea, akaniuliza ulishawahi kufanya kazi ya duka? Nikamwambia ndio kwa miaka 2. Akaniuliza changamoto ambazo nilikutana nazo na nini kilinifanya nikaondoka. Nikamwambia tatizo kubwa la kwanza lilinifanya niondoke ni mshahara sikuwa napewa. Kwa hiyo nilikaa kama mtoto wa nyumbani pale nilipokuwa nakaa, ndio maana nikaamua sasa nitafute sehemu nyingine. Baada ya kumwambia hivyo akaniambia basi hamna shida, tutakubaliana kabisa, nitakuwa nakulipa shilingi fulani. Nakumbuka kama sikosei, aliniambia atanilipa shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini nitakuwa naishi pale kwake. Kwa hiyo nitakuwa namtegemea yeye, lakini atakuwa ananilipa 50,000. Mungu akasaidia nikafanya ile kazi vizuri kuanzia 2008 ile mpaka 2009. Ndio muda ambao niliondoka. Na niliondoka 2009 kwa sababu mdogo wangu alipata changamoto kidogo za kiafya, alivunjika mikono, alipata ajali ya kwenye mti. Kwa hiyo ikalazimika mimi nitoke niende nyumbani KCMC, niende nikamuuguze. Ndio sababu iliyonifanya nikaacha kazi pale dukani. Kwa hiyo 2009 nikawa nimeondoka, nimeenda nyumbani, nimemuuguza mdogo wangu miezi 3, tukamtoa mtoto, tukampeleka mpaka nyumbani. Safari ilikuwa ni ngumu kwa sababu mdogo wangu alikuwa ni mkubwa, lakini alikuwa mikono yake haifanyi kazi. Nikatoka sasa pale nikamwambia sasa wazazi, mimi nataka nirudi Arusha. Nikawa nimeongea na dada kule Arusha, akaniambia basi wewe njoo, nitakutafutia kazi A to Z. Baada ya kurudi Arusha, dada akaniombea kwa rafiki yake, nikawa naishi naye pale. Akaniambia bana, tutatafuta kazi A to Z, lakini kupata kazi A to Z ikawa ni changamoto kidogo. Ikabidi dada aniombee kwa shemeji zake ambao ni washona nguo. Nikaanza kujifunza kushona nguo. Hapo ndo mali nilianzia kazi zangu za ufundi. Baada ya kuanza kushona nguo sasa, nikashona nguo kwa kipindi cha miezi kama 5, na kile kipindi cha miezi 5 nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni wa kule nyumbani, alikuwa anatengeneza viatu vya shanga, ambaye yeye ndo akaniambia bana, kuna kazi fulani hivi. Maana kushona nguo sikuwa kama navutiwa nayo, lakini nilikuwa tayari nimeshaweza, ila sikuipenda tu. Akaniambia bana, kuna kazi ya kutengeneza viatu. Nikamwambia viatu vya aina gani? Akaniambia basi wewe kesho tuwasiliane, alafu tutaenda nikupeleke hiyo sehemu, ukiangalia kama inakufaa utaanza kujifunza, alafu utaanza kufanya kazi. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo kesho yake nikamtafuta, akanipeleka mpaka ofisini pale, ilikuwa ni Kijenge Juu kwa dada mmoja anaitwa Dada Sara ambaye ndio alikuwa ni mwenye workshop, lakini kuna mwingine alikuwa anaitwa Uncle Ali. Ni watu ambao wamenilea kwenye ufundi na ndio walianza kunifundisha. Kwa hiyo nilivyoiona ile kazi kiukweli ni kwamba niliipenda. Sehemu ambayo nilikuwa nakaa ni nyumba ambayo ilikuwa ni mtaa wa Jaluo kule Arusha. Nyumba ilikuwa ni ya kawaida, haina umeme. Sasa zile viatu vya kushika shanga vile nikawa nimependa sana ile kazi, kiasi kwamba nikawa nachukua nyingine pale kazini narudi nazo nyumbani kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Yaani na shauku ya kufanya kazi. Baada ya kuzichukua zile pale naenda nyumbani nashona. Sasa kushona pale tunatumia mafuta ya taa. Kwa hiyo mimi nikawa namuomba bro pale ananisaidia kununua mafuta ya taa. Yule kaka akawa analala, akiamka anakuta bado nafanya kazi. Akaniambia dogo, mbona ulali? Nikamwambia nitalala. Ngoja kwanza nimalizie hii moja. Kwa hiyo kila nikimaliza moja natamani kuendelea na nyingine. Kila nikimaliza mpaka saa 12 inanikuta sijalala. Mpaka asubuhi nikiamka najiandaa pale naenda tena kazini. Nakuwa nimeshona pea zangu labda 3 usiku mzima. Alafu nikienda kazini tena kule, kwa sababu ndo mara ya kwanza nilikuwa sina spidi sana ya kushona. Kwa hiyo nikifika kazini tena nashona nyingine 3. Kwa hiyo nikawa napiga kazi usiku, napiga kazi na mchana. Lengo langu ni kuonesha ile kiu ya kile ambacho nilikuwa nakitaka. Nilikuwa natafuta sana shughuli ya kufanya lakini sikuwa nimeipata. Baada ya kuipata nikawa sikosei, naitendea haki. Ndio kitu ambacho kilinifanya nikawa nafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kutimiza malengo yangu. Baada ya kuwa nafanya kazi kwa bidii vile, nikafanya kazi ya kushona. Baadaye sasa nikaona pale, nikaongea na uncle, nikamwambia mimi nataka niwe na fix. Kufix ni kuchukua kiatu lile ua ambalo limeshonwa na kuliweka kwenye soli kuwa kiatu. Kwa hiyo nikamwambia naomba unibadilishie, nipe hii sehemu. Natamani sana niwe naifanya hii sehemu baada ya kuwa nimeshaweza kushona shanga. Akaniambia hamna shida. Kwa hiyo nikarudi upande wa pili, nikawa naanza kufundishwa namna ya kufix sasa hicho kiatu, kutoa ua kulifanya liwe kiatu. Na ile pale nilichukua kama mwezi mmoja hivi, nikawa tayari nimeshakuwa fundi sasa. Kwa hiyo kushona mashine haikuwa inanisumbua kwa sababu nilikuwa nashona nguo. Kwa hiyo ilinirahisishia mimi nilipofika pale, ikawa mimi sasa nakuwa na urahisi wa kuwashonea vijana wengine ambao wao wanajua kutengeneza lakini hawajui kutumia mashine ya cherehani. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimejitahidi 2009 hiyo ikaenda mpaka 2010 sasa. Baada ya kuwa nimefanya kazi pale kwa mwaka mmoja, nikatamani sasa kuwa na ofisi yangu mwenyewe mwaka huo wa 2010.
Baada ya hapo nikakaa 2010 hiyo ilipofika mwanzoni, ikabidi niondoke pale kwa dada, pale kwa bosi. Nilipotoka kwa bosi pale, nikaenda nyumbani kwa mamangu mdogo Arusha. Pale kwa mama mdogo, kwa sababu mimi ni fundi, sikuwa na mashine yoyote, lakini nilitumia tu ufundi wangu. Nikawa naandaa vitu vyangu, natafuta sehemu ambayo wanashona, mimi naenda pale nashona, nikimaliza kushona narudi pale nyumbani kwa mama mdogo, naanza kuandaa vile viatu na vitengeneza. Nikimaliza hapo naenda mjini Arusha pale natafuta wateja na wauzia vile viatu, narudi tena nyumbani nanunua material, narudi nyumbani. Kwa hiyo nilianza kwa njia kama hiyo. Ile 2011 ilipofika, nikawa nimepata mashine ya singa ndogo, na mashine ya singa hiyo ndogo ilinisaidia mimi kuanza kushona pale pale nyumbani, lakini sikuwa naweza nayo grinder, sikuwa na grinder ambayo ya kusafishia viatu. Baada ya hapo nikaondoka pale nyumbani kwa mama.
Wakati anatamani kuanza shughuli hii ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi na anataka kuisimamia kwa miguu yake, alianzaje?
Baada ya kuendelea pale 2010 mpaka 2011 kwa mama mdogo, nikatafuta fremu maeneo ya Chama pale, nikapata, nikatafuta vijana wawili, tukawa tunasaidiana pale nyumbani kwa mama. Baada ya hapo tukahamia kwenye hiyo fremu ambayo niliipata, tukaanzia shughuli zetu sasa hapo. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza, ila grinder bado sikuwa nimepata, nilikuwa na mashine tu. Kwa hiyo sehemu ikifikia wakati wa kupiga grinder inabidi niondoke hapo, nikatafute sehemu nyingine grinder ilipo, naenda napiga grinder, napeleka nauza, narudi tena. Nikapambana hivyo hivyo 2011 mpaka 2012 nikawa tayari na ofisi. Nilikuwa na vijana kama 12 kwa kipindi hicho 2012. Sasa nikiwa Chama, tukawa tunafanya shughuli mbalimbali pale za kutengeneza hivyo viatu vya culture, tunaviuza Dar es Salaam, tunauza Iringa, tulikuwa tunauza Dodoma na Morogoro. Kwa hiyo nikawa na supply hivyo viatu sehemu mbalimbali. Baada ya kuweza kupata hilo soko, nikafanikiwa kupata grinder sasa. Nikawa nimekamilika na grinder moja, lakini pia na mashine ndogo ya singa. Nilikuwa na vijana wawili ambao hao vijana ni kama ndugu zangu, na kipindi hicho nilitamani kujiendeleza na elimu. Nikatamani kwenda kusomea tour guide. Wakati nimetamani kwenda kusomea tour guide, nikawa nawaacha vijana ofisini, alafu mimi naenda shule. Nilikuwa naenda saa 4 natoka saa 7. Sasa nikiwa nikitoka pale, vijana wangu wanasema bwana, huyu jamaa ameacha kazi sasa hivi hafanyi kazi. Kwa hiyo kama nyinyi mna kazi mlete tufanye. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya kazi pale, ilifikia mahali inabidi kila mtu awe anafanya shughuli zake. Wale vijana wakawa wanafanya shughuli zao na mimi ya kwangu. Kwa hiyo wakawa kama wananibadilika hivi, wanachukua ile nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo, wanataka waifanyie wao kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo ilinifanya mimi nikaondoka Arusha nikaenda kufanya Moshi. Lakini kilichonifanya niondoke ni kupoteza wateja. Kwa sababu wateja ambao nilikuwa nafanya nao kazi ilikuwa tayari wameshachukuliwa na wale vijana wengine kwa muda ambao mimi natoka asubuhi naenda shuleni mpaka nikirudi, ni kama vile nakuwa sipo kazini. Kwa hiyo hiyo changamoto ikanifanya mimi niondoke, nitafute namna nyingine ya kwenda kuanzisha ofisi yangu nyingine Moshi. Lakini sikuenda kwa ajili ya kuanzisha ofisi. Nilienda kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kule. Baada ya yule rafiki yangu kuwa anafanya kule, nikamuomba bana, mimi nahitaji kuja kufanya kazi kwako. Akaniambia basi hamna shida, lakini hakuna sehemu ya kufikia. Nikamwambia mimi nitafikia hapo hapo kazini. Akaniambia kama unaweza hamna shida. Mimi nikaenda, nikafika kazini, nikawa nafanya kazi, nalala pale kazini, natandika boksi, nalala hapo kwa kipindi cha mwaka mmoja kasoro kwenye ile ofisi pale. Baada ya muda nikawa nimepata tena hela, nikaanza upya tena, kwa sababu zile mashine zote tulikuja tukaingia kwenye mgogoro na wale vijana ambao nilikuwa nao pale, tukawa nimeondoka bila kuwa na mashine aina yoyote. Nilipoenda Moshi sasa nikaanza upya tena. Baada ya kufika Moshi nikakutana na rafiki yangu pale, akanionyesha mazingira ya kazi, akanionyesha na sehemu ambayo nitakuwa nalala, maana tulikubaliana kabisa kwamba nitalala kazini. Nikawa natandika boksi pale, nalala, lakini nikawa nafanya kazi usiku, nalala saa 10 labda, naamka asubuhi saa 12 nafanya kazi, kwa sababu kazi pale kwake zilikuwepo nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na vijana wawili ambao ni msaidia fundi na mimi ndo fundi. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi usiku mpaka mchana. Ikifika usiku tumechoka, tunapumzika kidogo, tunalala. Baada ya muda kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kufungua workshop kama hiyo. Akanichukua sasa mimi, akaniambia bana, mimi nitanunua kila kitu, alafu nitakuachia ofisi, wewe ndio utasimamia. Tukakubaliana kabisa kwa baada ya kununua vile vitu nitakuwa nampa shilingi ngapi kila baada ya wiki moja, kwa sababu yeye ameinvest. Alafu mimi nitakachokuwa nakipata kitakuwa ni ndo malipo yangu mimi. Tulivyokubaliana hivyo tukafanya kazi miezi 6 kwanza. Nilikuwa nampa shilingi kwa wiki nilikuwa nampa 50,000, maana yake kwa mwezi nilikuwa nampa 200,000 kwenye kazi hiyo. Lakini kufanya kazi ni mimi ndo najua wapi nanunua material, najua wapi nauza viatu, soko liko wapi, tunafanyeje, kila kitu ni mimi. Yeye hajui kitu chochote kile. Lakini nilikuwa nampa 50,000 kila wiki kwa sababu ya zile vitu ambavyo alivinunua. Baada ya miezi 6 akanibadilikia, akaniambia sasa inabidi uongeze Hela, inabidi wewe unanipa 70,000 kwa mwezi. Nikamwambia kwa wiki. Nikamwambia sasa itakuwa ni ngumu. Kwa biashara jinsi ilivyo, biashara ni ngumu. Hata hivi najitahidi sana, mwisho wa siku kuna wakati na mimi nakosa hata mahitaji, lakini najitahidi kwa sababu kuna mahali nataka kufika. Akaniambia basi kama itakuwa ni ngumu basi inabidi tuache hiyo. Nikamwambia sasa tusiache hivi hivi. Tufanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi ni fundi, mimi nikae kama fundi. Alafu wewe simamia kila kitu. Tunauza wapi viatu? Tutapata wapi soko? Tunanunua wapi material? Nitakuonyesha kote huko. Alafu wewe huo unafanya. Bei tunaonunua material, tunayouza, unavyonilipa, alafu mwisho wa siku uangalie ile 70,000 kwa wiki nitaipata au nitaikosa. Baada ya hapo akaanza yeye kusimamia. Tukaanza hivyo, tukafanya wiki ya kwanza, akaona hali ni ngumu, biashara haifanyiki. Fanya mara ya pili, wiki imeisha tena na yenyewe bado ni ngumu. Wiki ya tatu bado ni ngumu. Akaniambia sasa nikwambie kitu, hii biashara naona kama imekuwa ngumu sana. Hem, tuisubirishe kwanza, maana kodi ya nyumba imefikia kulipwa, alafu hatuwezi kulipa kodi, hela imekuwa hamna. Tukakubaliana pale, tukawa tumesitisha. Tulivyositisha akachukua mashine zake na mtaji na kila kitu, akawa ameondoka, akaniacha pale kwenye kile chumba. Alivyoniacha kwenye kile chumba, mimi nikaanza sasa mwenyewe tena pale 2014 hiyo. Nikapiga 2014 mpaka 2015. Lakini 2015 nilisema kwamba nitaondoka Moshi na nitaenda Mwanza. Kwa sababu biashara ya viatu pale Moshi kidogo changamoto ni nyingi, mafundi ni wengi. Sasa nikaona nitafute sehemu ambayo itakuwa na fursa, yani viatu vinahitajika kwa wingi lakini hamna watengenezaji. Ndio sehemu ambayo nilikuwa naitafuta. Lakini nilivyotoka nikaenda Mwanza, nikakuta kule Mwanza hakuna tofauti na Arusha na Moshi. Ambapo nilienda kule kuna ndugu yangu ambaye ni mtoto wa yule mjomba ambaye alinipelekaga nyumba ya Mungu sasa, ambaye ni askari yuko Moshi. Nikafikia kwake kwa wiki moja. Ile wiki moja kabla nilipofika tu nikamwambia unionyeshe sehemu ambayo anatengeneza viatu. Kweli akanipeleka, nikafika pale mahali nikakuta wana uhitaji wa fundi wa kutengeneza viatu vya kiume. Kwa wiki hiyo moja nikakaa pale kama fundi. Lakini nilikuwa nasoma mazingira nione kama nitaweza kuja kuishi huku na hii shughuli yangu. Lakini wiki moja ilivyoisha nikawa nimepata hela yangu pale, nikamwambia bana mdogo wangu mimi sitaweza, biashara huku itakuwa ni ngumu kidogo. Nitatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kilichonifanya mimi niondoke ni kwamba sikuweza kutengeneza, nilifikiria nikaona nitachukua muda mrefu sana mpaka kuja kukaa kwenye nafasi ambayo naitamani. Sasa nitafute sehemu ambayo nikifika wale watu watakuwa wanaona kama ni kitu kipya nimekileta. Nikaja nikawasiliana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anachukua viatu nikiwa Moshi, ambaye alikuwa hapa Babati. Yeye anaitwa Freddy, ambaye yuko hapa Babati kwa sasa. Na baada ya hapo tukakubaliana kabisa kwamba bana wewe toka huko uliko Moshi, maana nilikuwa bado sijahama Moshi. Nilitoka tu kwenda Mwanza kwenda kusoma ramani nikarudi Moshi. Akaniambia sasa wewe toka kule alafu uje Babati. Ukishakuja Babati tutafanya hiyo kazi kama share. Nikaja Babati, nikafikia kwake, tukatafuta chumba, akanunua material, tukaanzia hapo kufanya kazi. Tukafanya kazi, kazi ikawa inaenda vizuri. Tunafundisha watu, tunatengeneza viatu, tukapata kweli wateja, tukaendelea vizuri. Lakini kuna siku tuliingia kwenye mgogoro kidogo na rafiki yangu sasa huyo. Na huo mgogoro ulikuja kwa sababu yeye ofisi ni ya kwetu share, lakini yeye ndo ananunua material. Siku moja aliagiza material, katika kuagiza material mimi ndo nilikuwa naagizaga. Nilipokuwa naagiza material nikasema sasa ngoja na mimi niagize material ya viatu vyangu. Kaagiza material ya viatu vya 20 ya kwangu ambayo tofauti na ya kwetu ya share. Tulipomaliza kutengeneza ile material ya kwake ya share, viatu vikauzika. Nikawa siku hiyo ilikuwa siku ya Idi nakumbuka. Nikatengeneza viatu vangu, nilikuwa na kijana mmoja ambaye ndo namfundisha. Nikatengeneza vile viatu, wakati ninaenda kuviuza akaja akanifuata akaniambia, hii material umetoa wapi? Nikamwambia niliagiza. Kwani tuliagiza material ya pea ngapi? Akaniambia ya pea 100. Nikamwambia pea 100 si tulishatengeneza? Akaniambia ndio. Sasa hizi nilikuwa nimeagiza ni za kwangu zilizidi. Akakataa, akachukua vile viatu vyote. Nikaona isiwe kesi. Hamna shida. Yani ikawa ndo mwisho wetu umeishia pale. Sasa ulivyoishia pale, kuna rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Collins. Kwa hiyo Collins ana ndugu yake au shangazi yake ambaye ni Mganda, lakini alikuwa Italy, ni doctor. Sasa akamwambia bana, kuna bidhaa, kuna shughuli inafanyika workshop ya kutengeneza viatu. Akamwambia yeye kuna fundi, kama kuna uwezekano basi umlete huyo fundi. Shangazi ndo anamwambia. Akamwambia sasa mimi nataka umlete huyo fundi anunue mashine, anunue na vitendea kazi vingine na ngozi na material kila kitu. Alafu aje huku afundishe watu, mimi nataka nifungue hiyo workshop mwaka 2016 sasa. Nikamwambia basi mimi hamna shida, maana sina kitu cha kufanya. 2016 nikakubali hayo yakatokea. Akanunua material, akanunua mashine, tukatafuta grinder, kila kitu. Tukafika Nairobi pale tukanunua material, tukaenda Uganda. 2016 mwezi wa 4.
Alipofika Uganda, maisha yalikuwaje?
Ni changamoto gani alizokutana nazo wakati wa kujitafuta kwenye sehemu alizopita?
Kuanzia pale tulipofika tukakubaliana kabisa, bwana, wewe utakuwa kama mwalimu. Kwa hiyo kuishi pale yote malazi na kila kitu wao watanigharamikia. Mimi nitakuwa nalipwa pesa yangu nawafundisha. Nilikuwa na watu kama 8 hivi nilikuwa nawafundisha pale. Ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu watu ambao nilikuwa nawafundisha hawakuwa wanajua Kiswahili wala Kiingereza. Kwa hiyo baada ya hapo nikawafundisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wakaanza kufanya kazi. Kwa hiyo yule shangazi akawa analeta wazungu pale, wanakuja wanaona bidhaa, wanazipenda, wakawa wanazinunua wengine pale. Ikafikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Sasa kwenye swala la kwenda nyumbani ndio ikawa kidogo ni changamoto. Nikamwambia sasa inabidi mnilipe pesa, maana mazingira kule kidogo yalikuwa ni magumu tulikofika kule. Kwanza ni ugeni, kule ni sehemu ambayo ni ya tofauti kidogo. Lakini mtu ambaye nilienda naye ambaye ni Collins, yeye aliondoka akaniacha, na yeye aliondoka kwa changamoto hiyo hiyo. Kuna mtu ambaye ndo alikuwa anatusimamia, ambaye ndo anajuana na shangazi, ambaye yeye ndo alikuwa, yeye ndo kama kiongozi anasimamia ile miradi ya shangazi. Sasa Collins akawa akihitaji mahitaji, inakuwa changamoto kupata kutokana na kwamba yule mjomba ambaye yuko kule sasa inakuwa kama ni changamoto kutoa fedha. Kwa hiyo anko akashindwa, nani Collins akashindwa yale mazingira. Sasa yeye akawa ameshindwa akaondoka akaniacha kule. Sasa alipoondoka akaniacha kule, ikabidi na mimi nitafute namna ya kuondoka. Kwenye kutafuta namna ya kuondoka ndo nikawa shida kwenye kulipwa sasa fedha. Ile pesa ambayo tulikubaliana ikawa ni changamoto. Kila nikisema napewa kesho, kesho inapita. Kama ni kesho, kesho inapita. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipewa shilingi 500,000 ya Uganda. Alafu wakaniambia ukirudi tutakuja kukupa nyingine. Wakati mimi najua kabisa naenda sitarudi. Lakini mimi sikuona shida, nikasema sasa kwa sababu tayari huko ni mbali na nyumbani, ngoja nipate hii ambayo ni nauli, alafu niondoke kama narudi, lakini sintarudi. Tumepanda gari pale mpaka tukafika Kampala saa 12 asubuhi siku ya Jumamosi. Kakata tiketi pale ya kutoka Kampala, gari ilikuwa inaenda mpaka Dar. Kapanda nikaja nikashukia Arusha. Saa 12 asubuhi Jumapili nikawa nimefika Arusha. Nikawa nimerudi sasa Babati. Kwa hiyo nilivyorudi Babati ndo nikaja kuanza sasa upya. Maana tayari nilikuwa nishapoteza direction. 2017 baada ya kuja Babati nilitafuta ofisi, nikawa nimelipia kodi, lakini sikuwa na mashine wala nini. Nikawa nimeagiza material, nikawa nikitengeneza kama kawaida, natafuta mahali kuna mashine tu ya kushona, naenda nashona. Mashine ambayo nilifanikiwa kuwa nayo ya kwanza ilikuwa ni grinder ambayo huku Babati hakukuwa na mtu anayo. Kwa hiyo za kushona zilikuwepo nyingi. Nikawa nachukua material pale, naenda nashona, nakuja ofisini nafanya, baadaye nikapata mashine yangu. Baada ya hapo, siku moja nilikuwa niko workshop kwangu, wakaja TCCIA wakatika pita pita zao wakanikuta nafanya shughuli zangu za kawaida. Wao waga ni watu ambao wanasaidia watu kuwaongezea uwezo kwenye shughuli ambazo wanazifanya, kwa sababu TCCIA ni chama cha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda. Kwa hiyo walivyoniona wakavutiwa na kile ambacho nakipenda, wakaniingiza kule, nikawa mwanachama, nikajiunga kuwa mwanachama TCCIA. Baada ya kuwa mwanachama TCCIA, walikuwa wana mradi ambao ulikuwa unaitwa Youth Incubation, ambao huo ulikuwa kazi yake ni kuwaongezea vijana wanaojishughulisha, kuwaongezea uwezo wa kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa wakawa hawaji tu kukupa ambacho wao wanacho, wanakuja kukuuliza wewe unataka kitu gani. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navihitaji ilikuwa ni kutengeneza viatu vya kufunika mguu. Kwa hiyo nikawaambia bana, mimi nina shida, nataka nijue kutengeneza viatu kwa sababu mimi ni fundi wa viatu, kuna aina ya viatu siwezi kuvitengeneza. Kwa hiyo siko comfortable kusema mimi ni fundi. Wakaniambia basi hamna shida. Huu mradi kama utafanikiwa kupata nafasi, tutakuletea mwalimu atakuja kukufundisha hapo hapo ofisini kwako. Nikamwambia hamna shida. Baada ya muda wakafanikiwa kweli kumleta mwalimu, akaja akanifundisha kwa muda wa wiki moja. Nikawa nimeweza kutengeneza viatu vya kufunika mguu sasa. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa nimebadilisha maisha tofauti na vile ambavyo nilikuwa mwanzo. Kwa sababu mwanzo nilikuwa natengeneza sendo tu peke yake. Lakini baada ya pale nikawa natengeneza viatu vyote sasa vya kufunika mguu. Nikadili sana na viatu vya shule ambavyo ni viatu ambavyo vimenipa nguvu kubwa ya kufika hapa ndipo mpaka mashine nilinunua kwa sababu hiyo. Baada ya mimi kufikia mahali sasa nina uwezo wa kutengeneza viatu vya shule na mashine ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ndogo, ikabidi ninunue mashine kubwa sasa. Nikawa natengeneza viatu vya shule lakini kwa kutumia ngozi original. Na sio viatu vya shule tu peke yake. Nikawa natengeneza na viatu vya kufunika mguu vya staff. Lakini na sendo pia ambayo tunatengeneza pia ni za ngozi. Kwa hiyo bidhaa zetu zote tunatengeneza kwa kutumia ngozi halisi. Na nini kinasababisha tutengeneze ngozi halisi? Kwanza tunataka kutoa huduma ambayo itakuwa ni bora kwa watumiaji. Tusiwatengenezee bora huduma ili sisi tupate tu fedha. Lengo letu ni kufanya huduma yetu iwe nzuri ili tutengeneze soko letu la sasa na la baadaye. Viatu kama vya shule kwa mimi, kwa sababu bado mimi ndo fundi peke yangu, na uwezo wa kutengeneza pea 5.
Kwa siku moja za kufunika mguu. Lakini kama ni viatu vya wazi ambao ni sendo, nikiwa na vijana wangu tunaweza kutengeneza pea 50 kwa siku moja mpaka zikawa zimekamilika. Lakini hilo linakuja pale ambapo tunaweza tukawa tunapata oda kutokana na wateja ambao tunao. Kwa sehemu zote ambazo nimepita nilikuwa na changamoto nyingi ya kukuta watu ambao tayari wana shughuli wanaifanya kama ya kwangu, lakini kwa mkoa wa Manyara nilivyokuja, namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa peke yangu, na nilipofika huku ilikuwa sio ngumu sana kuweza kuanza kutambulika kwa shughuli ambayo ninaifanya, kwa sababu ni shughuli ambayo ilikuwa ina uhitaji, watu walikuwa wanaitaka na ndio sehemu ambayo nilikuwa naitafuta. Kwa hiyo katika kujitafuta nikawa nimejipata kwamba Manyara ni sehemu ambayo ninaweza nikaweka makazi na nikafanya ndoto zangu zikaendelea kutimia nikiwa hapa. Kwa hiyo kuanzia hapo, nilianzia chini kwenye kujulikana. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kwa sababu sikuwa na watu wengi sana, nilikuwa peke yangu, ikawa ni rahisi. Lakini kitu kingine ni shughuli ambayo tunaifanya kwenye ubora ambao wateja wanaona utofauti wa kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hiyo ilitupelekea sisi kupata wateja kwa haraka, kwa sababu hatukuwa tunalipua kazi. Lengo ni kutoa huduma bora. Sasa baada ya hapo, mimi natamani sana kupata vijana, niwe na vijana wengi. Naamini kuna vijana wengi ambao hawana shughuli za kufanya. Aidha wanajitafuta kama nilivyojitafuta mimi, lakini kuna mahali wanataka kufika. Kama kuna mtu anaweza akawa anajisikia kuna kitu anaweza akakifanya kwangu, anaweza akaja tukafanya shughuli. Lengo letu ni nini? Kufikisha mahali hii ofisi ifike mbali, kwa sababu ofisi inavyoanza ni mtoto mdogo anamtegemea mama. Hao wanaokuja wasije na lengo la kutegemea ofisi. Ofisi inawategemea kwanza wao, alafu baada ya muda ile ofisi itakuwa wao ndo wanaitegemea. Kwa kawaida ndivyo ilivyo. Sasa mtu akija asije na matarajio makubwa sana, kwa sababu hata mimi sehemu zote nilikuwa naenda, mara zote sikuwa na matarajio ya kufanikiwa, ila nilikuwa na matarajio ya kwamba nitafika pale nipokelewe, nijue kile ambacho kinatakiwa kufanyika, alafu mwisho wa siku kile nilichokijua kiniletee manufaa. Maana mwisho wa siku huwezi kupata chochote kama hamna kitu unakijua. Sasa mtu ambaye atakuja nimfundishe mimi, mimi nisimfundishi mtu kwa kumlipisha hela, kwa sababu lengo langu ni kumsaidia mtu. Mimi nitamfundisha mtu bure, lakini atambue kwanza, cha kwanza ajue ambacho anajifunza, alafu cha pili kile alichokijua kije kimletee manufaa kwa baadaye.
Na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, asante kwa kuitazama Jagina kwa wiki hii. Shukran kwa waandaaji wa kipindi hiki. Shukrani pia kwa wewe kwa kuweza kukitazama kipindi hiki. Mwisho wa kipindi cha leo ndo mwanzo wa maandalizi ya kipindi cha wiki ijayo. Kama ilivyo kawaida, mimi naitwa Tuarib Nasoro Jagi Boy. Usikose wiki ijayo kutazama kipindi hiki hapa hapa ITV Superbrand. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.